Wiki iliyopita tulipata nafasi ya kuzungumza hapa na dogo mmoja kwenye mziki wa Singeli na feedback zake ni nzuri sana, comments zimekuwa nzuri na bado progress inaendelea kwa ajili ya kuweza kumsupport. Karibu sana T-Star. Kwa nini ni T-Star?
T, yani T, tukizungumzia T kama T, yani T ni talent.
Talent.
Yani kwamba nimebarikiwa talent, unajua zile. Kwa hiyo star yani, kwa hiyo ni nyota ambayo yenye baraka, yenye neema, yani unajua zile. Yes.
Kuja kwenye Crown Media ni jukwaa kubwa sana, hususan kwenye feedback.
Yes. Yeah. Kwanza
Natamani kuelewa historia yako wakati unaanza harakati zako za muziki. Wapi hasa ulikuwa unakwama ambapo unahisi ukipata nafasi ya kusaidiwa unaweza ukavuka hatua hiyo?
yeah. Mi kwanza kabisa mi nafikiri sehemu ambayo engo kubwa, unajua muziki sasa hivi ni biashara. Kwa hiyo kama ni biashara, kwa hiyo watu wana lazima uwekeze budget za kutosha, unajua kwa sababu kuna mavideo, kuna mapromotion, unajua zile. Kwa hiyo mimi niliponasa ni kupata ile support kama boss ambaye ana uwezo kutoa mzigo wake ambao anaweza kuamini kitu gani kinaweza kikarudi baadaye, unajua zile. Kwa hiyo ndo nafikiri ndio kitu kikubwa ambacho kina ni changanya changanya kidogo, lakini vingine nafikiri ni vizuri kujifunza katika game, kwa sababu utapokuwa unakutana navyo zile challenge, changamoto, ndio unakomaa. Kwa hiyo hivi vingine ni vitu lakini kwamba kubwa kwamba nimesoma mchezo kwamba uwe mdogo uwe mkubwa uwe kati, ushaelewa. Hii ni biashara ya pesa nyingi, kwa hiyo watu wanawekeza pesa nyingi kununua time, umeona. Kwa hiyo na mimi nahitaji nipate hizo support, yani kwamba boss aje aniwekeze, umeona, ili tutengeneze timu ambayo inaweza ikajigawa kwa uzuri zaidi.
Kubwa hiyo. Una muda gani tangu unaanza kufanya harakati za muziki?
Yes. Mimi kwenye ile gurudumu nipo, ndala zinaisha yani, si unajua yani ndala za soli zimeisha kweli kweli. Kwa hiyo
Toka mwaka gani?
nafikiri miaka 9 8 10 nafika. Nipo kwenye inguli, lakini sasa unajua katika maisha kuna mambo mengi yanatokea, kwamba pia kuna vitu vingi katika game langu ambao huko nyuma tulikotokea, kuna vitu vingi sana vishatokea tokea, unajua changamoto za hapa na pale.
Ambazo
Nafikiri hii ni story kubwa sana, ndefu sana. Kwa hiyo nafikiri
fupisha, fupisha, make it short.
kwanza huu mchezo unaanza, unajua hii nuru imetoka maeneo moja inaitwa Mtwara, unajua kuna sehemu moja kusini, kuna sehemu moja kwenye kisiwa cha Upendo, yani kinaitwa Msanga Mkuu na Mela, unajua Msanga Mkuu na Mela St Town.
Ndio, kusini huko. Panaitwa?
Kwa hiyo hii nuru ndio ilipotoka, unajua.
Ukikosea kidogo tu umepiga nje.
Yes. Yeah. Unaona, baada hapo sasa mwaka 2006 unaona tuka jeshi mtu tatu tukaibuka hapa mjini, tunajua katika rasa na hapa na pale. Lakini baada hapa wengine kuna mambo yalitokea, mwingine akaondoka zake Dodoma katika harakati hapa na pale, mwingine akapata matatizo ya changamoto. Hadi sasa ninavyozungumza kwamba nipo kinyonge, kwamba huyo mtu anapata details zake kwamba huyu jamaa ni chizi. Ushaelewa?
Watu watatu mlikuwa kundi ama mlikuwa tu mnafanya harakati pamoja?
Yes, yani sisi ndo tulikuwa crew, yani OG kabisa. Ushaona? Kwa hiyo baada hapo, kwa hiyo yule wa Dodoma akaenda Dodoma akapiga biashara zake, alipofika hapa hajalewa akarudi kule kati. Lakini pia hapa pia tulikuwa nikakutana na wana ambao kipindi napiga game langu, unajua zile niliinuka kimtindo. Kwa hiyo nilipokutana na wana kwa sababu nilishazoea kujoin ile family, unajua zile katika wasiwasi zetu, lakini ilikuwa watu sahihi. Kwa hiyo nimepoteza muda mwingi katika hao watu, unajua zile ya, kwa hiyo lakini zote katika changamoto ya harakati, unajua zile.
Harakati.
Kwa hiyo mwisho wa siku tu kama hivi tupo, watu wote wapo, lakini sasa mwenyewe niko mwenyewe na push mizigo yangu na naachia mizigo, kwamba sipoi kwa kuachia mizigo, lakini kwamba unajua kwamba upande wa budget tena boss, mtu ambaye anaweza kuwekeza vitu, ushaona, yeah, tunaweza tukafanya maajabu makubwa sana, kwa sababu madini yapo ya kutosha, na T-Star ndio huyo hapa. Nafikiri jamii pia Hiyo vibe nahisi watu wengi wanaisikia au si wanaisikia, lakini bado hawajapata nafasi ya kukutana nao ana kuenjoy nayo kwa sababu ni hivyo, unajua zile. Yeah.
Unafahamu muziki wa aina gani na kwa nini?
Mimi nafanya Bongo Flava, nafanya singeli. Yeah, nafanya Bongo Flava, nafanya singeli, na kama mwaka jana mwaka watu wengi wameenjoy sana kwa ngoma zangu za singeli, unaona. Kwa hiyo mwaka kusema ngoja sasa nionyeshe vitu kwamba nakuja na ufungua na Bongo Flava, unajua. Kwa hiyo nimekuja kuna mzigo mpya ambao wa Bongo Flava, sio singeli tena. Lakini kote nipo.
Okay. Sawa, tukuachia kapela kidogo alafu tumalizane na wewe.
Yeah. Yeah, akapela sipige kwa mziki upi kwamba leo
Wimbo wote tu ambao unauelewa.
wa mtu ama wa kwangu, nafikiri inabidi tuelezane tu kwamba T-Star A Classic Guru Music, unajua soundi toka mageto, nipo na wanangu tu tumechili geto, tunaruka disco, kuna manjonjo, kata kiwingu, yes, kata na maji, wanangu njoni tudansi, hapa kati turuke dansi. Wanapiga kelele lele lele, hatuna habari nao, habari nao, si habari nao, wanapiga kelele lele lele, si tunawapiga bao. Yeah, A Classic Guru Music, swaga tizi upendo kwanza.
Maana tuko na T-Star hapa katika mgodi na nitarudi kwa ajili ya kupokea simu 0757644446. Tambulisha ngoma yako, tuweze tukasikilize.
Yes.
Nikirejea itakuwa ni time ya rudia.
Okay. Kwanza nashukuru kabisa Tanzania kwa muda huu kutegea sikio lenu. Unajua zile, naomba mnipokee na nije nionyeshe maajabu, niwe unajua nimeleta mzigo mpya mpya kabisa, inaitwa Sherehe. Hii ngoma nimefanya na Vago Voice na mtu mkali mmoja producer pale, mtu mmoja anaitwa Cheche.
Ndio.
Unajua mtoto wa digital yuko Kinondoni pale.
Ndio.
Akasema T-Star, hebu ngoja kwanza tufanye kitu ili tuionyeshe dunia kwamba nini tunakifanya, unajua.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.